Watukufu Islam, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo na tayari wameshatia nia ya kwenda haji, lazima wafanye istidad, wafanye maandalizi. Kitu muhimu sana. Kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa kuwa nacho, wajitakase na ucha Mungu, wawe wasafi, kama vile Muadh bin Jabal alivyohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haythuma kunt wa atba' sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Taban hadhi wasiyatu jamia, huu wasia kwa wote, kwa wakati wowote, lakini kwa haji hasa anatakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala katika safari yake, na ajue kwamba anaenda kufanya hija kwa ajili ya Allah, na ajitakase na madhambi ya aina yote. Asione kwamba mimi naenda kusamehewa, ngoja nimalize malize kwanza, anamaliza iti. Huo si ucha Mungu, kwa sababu lengo ya hija ni ucha Mungu. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kwa hiyo kwanza mtu ajifanye au afanye awe mcha Mungu, kama wasia huu aliokuwa Muadh bin Jabal, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, nafuatisha jema baada ya kufanya baya, litafuta lile baya. Wewe kama ni mtu wa kufanya mabaya, basi hebu fanya mazuri, jitahidi kufanya mazuri ili ukapate msamaha zaidi, kwa sababu kule utakapokwenda ukiwa msafi ni haraka ibada yako kukubaliwa. Kwa hiyo mtu ajilazimishe na jambo la ucha Mungu. Lakini jengine lilofuata wasia ambao Mtume akasema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kuwa awafanyia watu tabia njema. Haji anatakiwa aanze tabia njema akiwa hapa kabla ya kuondoka. Tabia zake ziwe bora, ziwe nzuri, hasemi uongo. Tabia yake awe hana khada khada yoyote. Haji anatakiwa awe ananyoosha mambo yake ya kibiashara. Haji anatakiwa mpaka ile pesa anayoipata basi aangalie imetokea wapi. Kwa haji anatakiwa awe na tabia njema, tabia nzuri za kuaga watu, tabia nzuri za kusamehe watu, tabia nzuri za kuhakikisha kwamba wale ambao kawavunja heshima anawaomba radhi. Huo ni ucha Mungu. Kwa hiyo mtu anatakiwa jambo la kwanza ajitahidi, ajilazimishe wakati kabla ya kusafiri ajipambe hizi na sifa za ucha Mungu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, haji kabla ya kuondoka basi ajitahidi kutubu makosa yake yote, ajitahidi amuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlaamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Watubu ila Allahi ayuha nnas la'allakum tuflihun, tubuni kwa Mwenyezi Mungu enyi watu ili mupate kufaulu. Katika toba tukufu Islam ndiko kwenye kufaulu. Hakuna asiyekuwa na makosa, lakini Mwenyezi Mungu anataka tumuombe msamaha, atusamehe makosa yetu. Kwa wewe haji ambao au ambaye una nia mwaka huu kwenda kuhiji, basi hasatan na kukusudia wewe, basi taka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na toba imewekwa masharti yake. Kwanza, sharti ya toba ni al-iqla' min al-ma'siyah, kujing'oa katika maasiya. Jitahidi kama ulikuwa na maasiya fulani ujing'oe, ujiondoe katika maasiya yale. Lakini sharti ya pili an-nadm, kujuta kwa yale uliyoyafanya. Ushajitoa katika maasiya, lakini sasa Unajuta kwa yale ambao unayofanya, na maulama wanasema hii majuto hii ndio msingi wa toba, kwa sababu kama itakuwa hujatubu, huna majuto, basi huenda ukatamani kurudi katika kosa lile. Annadim, kujutia, na wala si kujisifu kwa yale uliyoyafanya, na wala si kutamani kufanya yaliyofanya. Nishatubu tena, ningekuwa nini, ningefanya kadha wa kadha. La, ushajingoa katika maasiya, lakini vile vile unajutia kwa yale ambayo umeyafanya, kwamba unajutia kabisa kwamba wewe hutofanya tena mambo yale. Lakini jingine la mwisho ambalo ni katika masharti ya toba ni kuazimia, kuweka nia, hili sitorudia tena, sirudii tena insha Allah. Ukija ukikosea bahati mbaya, lakini useme nini? Sirudii tena. Inawezekana wewe binadamu ukakosea tena kayale baada ya kuweka azma, lakini usitie, eka azma kwamba hutorudia tena. Lakini la mwisho katika masuala ya hukuki haya, kama itakuwa una haki ya mtu, katika masharti ya toba, rejesha haki ya mtu. Masharti ya toba, rejesha haki za watu. Na kama labda umeharibikiwa huna, nenda kamuombe radhi, bana, mimi nilichukua kiasi fulani kiasi fulani. Binadamu aweza kukusamehe, lakini unatakiwa urejeshe haki. Na hapa haki ni kusudia watukufu Islam, na kusudia haki ya mali na haki ya heshima, almal wal ird. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa anasema kila Muislam, kullu muslim ala muslimin haramun haramun maluhu wa damuhu wa irduhu, kila Muislam juu ya Muislamu mwenzake ni haram. Akataja vitu vitatu: damu yake, kumwaga damu yake ukasababishia maafa ni jambo la haram, lakini vile vile mali yake, kusababisha kuichukua mali yake au kuidhulumu au kwa njia yote ukahakikisha kwamba anaharibikiwa, wewe umefanya haram juu ya Muislamu mwenzako. Lakini wa irdhu, na heshima, heshima tukufu Islam. Hii tunavunjiana sana heshima tukufu Islam. Na jambo hili lau kama ingekuwa halipo kuvunjiana heshima, basi sote tungependana, lakini kila mmoja anamdharau mwenzake kwa lolote lile analoliona yeye ndio sahihi. Hii si njia sahihi ya Kiislamu. Watukufu Islam, tulipigeni vita hili na tuling'oe katika vifua vyetu, vinywa vyetu, katika mambo yetu. Tuhakikishe wewe unajiona kwamba si lolote si chochote mbele ya mwenzako, ma mwenzako ni mbora zaidi kuliko wewe. Ukiwa namna hiyo, basi wewe hutakuwa na kiburi. Ukiwa namna hiyo, wewe utakuwa na heshima kwa watu na utakuwa heshima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote baadaye hayo, tuwe wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi mliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, mcheni Allah na kuweni wasema kweli, na kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na wakweli fil aqwal wal af'al wan niyya. Tuwe wa kweli katika nini? Katika vitendo vyetu tuwe wa kweli, katika maneno yetu tuwe wa kweli, mpaka nia zetu ziwe wa kweli. Tunatia nia ya kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anatujua kwamba wa kweli au wanafiki. Kuwa mkweli, jisalimishe ili upate kusamehewa makosa yako. Unafanya matendo yako lakini sio mkweli, unaonesha watu. Kuwa mkweli katika nia yako, uwe mkweli katika matendo yako, katika maneno yako uwe mkweli. Haji mtarajiwa, hakikisha haya unayafanya. Lakini jambo jingine ambalo unatakiwa ulifanye, basi uwe na nia ya kuwa na ikhlas katika ibada yako hiyo unaenda kufanya. Ikhlas. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa. Hawakuamrishwa watu ila kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya Dini yake kwa ikhlas, ili kwa ajili ya kutakasika. Ikhlas nia, kuhakikisha kwamba wewe haya unayoyafanya unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, sio unaenda kuhiji ili ukirudi uitwe haji wewe. Sasa watu wakikuita sawa, lakini usitafute jina la haji. Wengine kutokana na kutojifahamu na kutojielewa, kama kahija alafu akakatwa fulani, kwa mfano Muhammad, ambia bana, usinivunjie heshima yangu, niita Haji Muhammad bwana. Si lazima uitwe hivyo. Wewe kila amali yako ukiifanya kwa siri ndio Allah anayeikubali zaidi. Fanya ikhlas, kwa sababu watu wa ikhlas ndio ambao mpaka shetani anashindwa. La ghuyannahum ajman illa ibadaka minhumul mukhlasun, nitawapoteza wote waja wako. Ibilisi alipofukuzwa katika rehema za Allah alisema nitawapoteza wote waja wako, nitawashawishi waje katika chama changu, illa ibadaka minhumul mukhlasun, isipokuwa waja wako wema ambao wana ikhlas, hao sitoweza kuwashawishi. Kwa hiyo haji, jitahidi kuwa na ikhlas katika nia yako, katika amali yako, au yote mambo yako unayofanya, basi uwe na ikhlas nia yako iwe na ikhlas. Na sisi sote yanatuhusu haya, lakini tunazungumzia matayarisho ya haji. Awe na ikhlas, awe na nia ambayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile haji anatakiwa aisome ibada yake ya hija kabla ya kuondoka. Si khiari kuisoma. Wadha wewe unaenda hija ni lazima usome haji. Na hii hukumu yake kama vile hukumu ya sala, wakati unataka kusali lazima uijue sala yako, na ibada ya hija lazima uijue ili ufanye ibada vile alivyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatuambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mafundisho ya hija, kama vile alivyosema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Hatujamuona, lakini tunaisoma sala, ndio tunasali kwa vile tunavyofundishwa, si ndio? Lakini na hija lazima uisome haji, usichukuliwe wewe kama mzigo ukenda ukafanya ibada ya haji. Na somo la ibada ya hija ni rahisi, lakini lazima usome, ujue nguzo zake, sharti zake, wajibati zake, yale yanayotengeneza hija, yale yanayoharibu hija. Kuna mengine ukifanya kitendo kule hija yako haikubaliwi hata ufanya nini tena mpaka urudi mwaka mwingine. Haya lazima mwenye kwenda hija lazima nini ayajue na ayafahamu. Lazima mwenye kwenda hija asome ibada yake ya hija mwanzo mwisho. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua kama hamjui. Na hii ni amri kwa wote, lakini kwa haji anatakiwa aisome na kila pahala atafute maarifa ya ibada ile, ili anapokwenda hakikishe jambo la hija analifanya vizuri, hata kama kutakuwa na viongozi, kutakuwa na nani, lakini anajua anachokitenda. Lakini jambo jingine, atie azma haji kwamba kila jema lililo mbele yake atalifanya. La tahtariqanna min alma'rufi shay'a, Mtume atupa maagizo kwamba usipuuze lolote jema. Hiyo amri am kwa wote, lakini tuzungumzia haji. Hakikisha kwamba wewe unapanga barnamij ya mambo yako ya khairat unapokwenda kule. Unahakikisha kwamba muda wote unakuwa katika ibada. Mtume anasema hata vile kuondoa kitu njiani basi ni jema, hata kumsalimia ndugu yako ukafurahi naye, hilo ni jema. Mambo ya khairat, si lazima khairat ukasoma Qur'ani tu, labda pengine ujinamie tu, hata katika mizaha iliyo inajuzu, basi ni katika mambo ya khairat. Katika jambo zuri kusafiri ni mtu kujiongezea mambo ya khairat kuyafanya.
Lakini vile vile kutafuta rafiki nzuri wa kukaa naye katika ibada, kumuongoza katika mambo mbalimbali. Haji anatakiwa alijua hilo. Lakini vile vile kuwa karibu na yale ambayo yanaelezwa katika ibada kwa ujumla. Je, hii ni nguzo, hii sharti, hii jambo gani, jambo gani, ahakikishe kwamba haji anawajibika katika kuyafanya hayo. Wanasema wenye kusema kwamba katika jambo zuri ambalo mtu anatakiwa katika kusafiri, basi azidishe uchamungu, apunguze majadiliano ambayo hayana nini, hayana maana. La jidala fil hajj, asilete maneno ya kipuuzi puuzi, mambo haya ya mipira, mambo haya ya mambo ya pumbavu. Ukifika katika mji mtukufu, hakikisha kwamba wewe unaondosha mambo ambayo hayana maana. Lakini vile vile kuchanganya mambo mema mbalimbali, kila khairat wewe waifanye, hata khidma vile vile ni katika ibada. Lakini vile vile unaweza kufanya mizaha isiyomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mizaha isiyomuudhi Allah ipo, kumfurahisha mtu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawafurahisha katika masahaba yake katika mizaha mbalimbali.